Msimu ujao tunaweza kuwagia majibu. Wanaweza hawawezi.
Kibarua kijaisha bado kipo Zanzibar.
Yes, tuna mechi ngumu sana Zanzibar. Kwa nitumie fursa hii kuwapongeza Azam kwa ushindi wa leo. Wameonyesha kwamba wanastahili kwenda na sisi kwenye michuano ya kimataifa kwa maana Champions League. Wameonyesha kabisa kwamba wana dhamira hiyo. Bado mechi moja wanacheza na Geita, na waombea tena Mungu Azam kule washinde pia, twende nao kimataifa Champions League.
Lakini wengi wanadai Azam haina mashabiki, pengine itapunguza.
Tutawapa kwetu. Yaani watu ambao wana mashaka na Azam, mashabiki wanatumia wa kwetu. Yaani msimu ujao kwenye Champions League Yanga tunaangalia mechi Jumamosi ya Yanga, Jumapili tunashangilia Azam. Kwa hiyo msiwe na mashaka.
Lakini wanasema yale mapenzi ya kinafiki haya.
Hapana, tunawapenda Azam. Tutaungana nao kimataifa. Kama ni uzoefu tutawapa. Mashabiki tutawapa. Wakitaka na player tutawapa wengine. Lengo tu tuende nao kimataifa. Azam, shikilieni hapo hapo. Yaani hapo hapo mliposhika msiachie.
Na vipi kwenye kiatu unaungana na Azam?
Kwenye kiatu ni 18 18. Sisi kama Yanga mechi ya mwisho ni mechi ya Azizi kukabidhiwa kiatu chake.
Kwa nini Azizi na sio Azizi na Faisal?
Azam focus yao mechi ya mwisho wapate pointi 3 waende Champions League. Sisi Yanga mechi ya mwisho Azizi apakiwe kiatu chake. Basi kila mtu ana
Inaweza ikatokea ya Saido na Mayele.
mechi ya mwisho Yanga ni Azizi apewe kiatu chake, mechi ya mwisho ya Azam ni Azam waende Champions League. Kwa wote wenye mashaka na Azam kwamba sisi tutakuwaje msimu ujao, Yanga tutakuwa nao, sio na mashaka.
Kaka humu tu, lakini kiuno kigumu.
Nimekipiga.
Sijakiona.
Nimekipiga wale, nimezunguka na chopa leo juu kwa hatari ndugu yangu. Yaani mpaka nimekuja hapa kichwa kinauma. Unajua chopa kwa sijafika muda mrefu.
Ulituambia utatuhadithia kile ambacho utakiona chini.
Yes, nimetoka na chopa pale Seacliff tukairusha, tukaenda maeneo ya Mbezi kule tukazunguka Mbezi, tukaenda Mbagala. Dar es Salaam tumezunguka vizuri. Baada ya hapo nikamwambia rubani tupige gia tuende Arusha sasa. Tukapigwa gia hapa tukawa tunaelekea Arusha. Wakati tuko jana kwenda Arusha tukaambiwa kuna ndege kubwa inataka kwenda kutua kule uwanja wa Kwakia kule. Kwa hiyo tukaambiwa kiusalama wa njia za anga sio sawa, geuzeni. Kwa hiyo tumesogea karibu zaidi. Tulikuwa tuingie kaskazini. Kwa hiyo tukageuza chuma likarudi katika hapa. Tunabuni vitu vingi sana. Wazo la kushuka na chopa hapa.
Karibisha tupeleke nayo bingwa. Kuelekea Arusha. Bingwa.